Dumu.
Yangu ya pili, nadhani Jumatano, nilikuwa naumwa sana.
Ndio.
Nikampigia baba simu, ila sikuwa namwambia kwamba naumwa, kuna mambo tu nilikuwa naongea, ila mimi niliongea moyoni, nikisikia tu sauti ya baba mimi nimepona.
Amen.
Kwani nilipokuwa nimempigia simu baba akaniuliza tu masuala mengine, nikamwambia hapana, nikamwelekeza tu masuala mengine. Nilipotoka hapo kweli, nilipokata simu jasho linitoka nyingi sana, jasho ikanitoka nyingi sana. Nilipotoka hapo na mwili nao ukapona, yani nikasikia tu mwepesi kabisa. Maumivu nilikuwa najisikia ubavu wote ulikuwa ni yani najisikia maumivu makali, yani ni wa uchungu, lakini nilipokata simu maumivu yakamia huku chini ya kitovu. Nikatuma fungu la 10, nikasema ninatuma fungu la 10, atakaponiombea tu kwenye fungu langu la 10 na mimi maumivu yote yataisha. Ni kweli baba, nilivyompigia simu tena akaniombea kuhusu fungu la 10 na maumivu yote yakaisha. Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu ya damu ya mwana kondoo.
Muombea huko anawaza kwamba atapona lini jamani? Huko anawaza atapona lini? Ni lini nitafanikiwa? Na huko namwekea mkono namuombea. Mtu kama huyo hata kama mitume wote wa Dar es Salaam wamuombee, hawezi kufanikiwa. Kwa sababu mwenyewe haujaona kufanikiwa, haujawaza kufanikiwa, kufanikiwa haukuwezi kuambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema napokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ninapokubariki ama ninapokuombea kuna kitu kinakuja kujiinua kupinga lile neno la Mungu. Ndivyo watu wanafeli kufanikiwa kwa sababu kuna kitu kinainuka kinafuta lile neno la Mungu lililomo ndani mwako. Sema kila kitu kilichojiinua juu ya unabii wa Bwana, juu ya neno la Mungu ndani yangu, hicho kitu ninakiangusha leo. Hebu naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Anza kuangusha vitu. Watu wengi wameshakosa kwa kwenye ubalozi wa mbinguni. Ukiona aibu basi I don't care. Haleluya. Ukiona aibu itakula kwako. Kuna watu wana lugha mbaya wako hapa. Wengi huko mitaani lugha imewaharibia mandoa, imewaharibia kazi. Umechelewa kazi kuliko tu useme bosi wangu samani, samani kweli nilipitiwa. Ah, kwani ndio itakuwaje? Kwani si unajua kama kuchelewa kuna kuaga? Tokacho ndicho kinachochafua. Yaani kuna watu wananena sana rohoni kuliko mwilini. Unaweza ukamwona ni mpole haongei, lakini ndani amekumaliza. Ndani amekumaliza kwa dakika moja, ameshakumaliza kuanzia juu hadi chini. Na ukimwangalia huyo ni mtumishi wa Mungu, ukimwangalia ni muombaji, ukimwangalia ni mtu mzuri tu ambaye anahudhuria ibada, anaomba, anafanya vizuri, lakini nafsi yake imeoza. Ni tatizo la ndani ambalo usipopata mtumishi wa Mungu kukusaidia utaharibikiwa milele. Haleluya. Nafsi yako huwa ina maneno mabaya, matukano, makufuru. Ndio maana kuna watu nafsi yao imeshamkufuru Mungu kitambo kabisa. Ndani ya nafsi kuna lugha ngeni, kuna lugha tofauti na lugha unayoitarajia. Haleluya. Bwana amenituma leo, nataka kwanza usafishwe ndani, baadaye muonekano wako utabadilika, maisha yako yatabadilika. Haleluya. Leo nitadili na ndani tu.